Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana ilikuwa ni siku fulani vya amazing sana kwa Tanasha Donna Oketch pamoja na Mama Diamond, kwa sababu wote walikuwa wanasherehekea siku zao za kumbukumbu ya kuzaliwa.
Yeah.
Lakini vile vile sio hao tu, kulikuwepo na Fahyma Fahyvanny, mama watoto wa Rayvanny, Vanny Boy.
Rayvanny. Yeah, sure.
Naye pia alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Kabisa.
Niliona kule ameletewa makeki manini, Tanasha Donna Oketch naye akaletewa masurprise mengi sana na marafiki zake na nini, unajua zile.
Yeah. Mengi sana. Yeah, sure.
Kwa hiyo kiufupi tunasema kiukweli pati zao za siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa zilifana.
Yeah, jana ilikuwa ni burudani. Mpaka jirani yetu kule niona pia alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa maana kwa jirani yetu.
Nani?
Jirani yetu mimi yani, mimi hapa napoishi mimi, jirani yangu alikuwa anasherehekea.
Jirani yako kumbe kule unakoishi nyumbani kule.
Yeah, alikuwa anasherehekea. Kwa hiyo ikafika, sema ana mastaa na kina Tanasha.
Unazaliwa pamoja na kina Hamisa? Nani eti Hamisa kina Tanasha?
Sema safi sana.
Mama wa tajiri.
Mamake ya Diamond, mamake Ginimbi wa Tanzania.
Wewe unasherehekea naye siku moja.
Wewe unasherehekea naye siku moja. Akasema hongera bana, ni bahati. Kwa mfano mimi siku yangu mimi nimezaliwa na viongozi wakubwa sana. Mimi, siku yangu mimi nasherehekea na viongozi wakubwa hapa, wakubwa duniani.
Kama vile
Tukimwongelea hayati rais wetu ambaye ametangulia hivi karibuni.
John Pombe Magufuli.
Yep. Kwa hiyo maana yake mimi ni kama yeye. Yaani akili, yani uwezo wa kukariri vitu nini, kuhesabu mpaka samaki, mimi na uwezo kama ule. Kwa maana yake sisi ambao tupo wengi viongozi wakubwa sana duniani. Wa siku hiyo.
Mi mwenyewe nimebahatika bahatika.
Unahisi uko peke yako, hata baki labda wewe unakata na mastari wadogo wadogo na Bambo, kina Mogo Mchungu. Lakini sisi mastaa wakubwa. Mimi najua una share siku moja na kina wale wazee wale waigizaji kina Pembe. Wazee wetu wale wachekeshaji. Kwa Tanasha Donna na Hamisa Mobetto.
Bwana ya Tanasha Donna na Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa bwana naye hakukaa kimya baada ya kuona bwana rafiki yake kipenzi anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, amekuja hapa kumposti kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu nakuja na kusema kwamba happy birthday baby T Tanasha Donna Oketch, nakupenda sana.
Yeah. Okay.
Nakupenda, nakupenda sana.
Sana. Kwa manake anamtakia. Sasa afu anamwambia anakupenda sana. Umeona kuna unajua kuna hii issue ilivumaga sana wakawa wote ushikaji ukawa tutasema ukapanda juu, lakini tena baadaye ukaja kana kama vile umepungua. Yaani ulipungua hapo kwa kiwango, hatuoni tena Hamisa na comment kwa Tanasha.
Ni kazi, yani ni mtu tu kuwa busy. Kila Tanasha akiwa kwa Nigeria mara nyingi, sijui anakuja Kenya anafanya, yani mambo ni mengi.
Anakuwa busy na majukumu. Yeah. Mambo ni mengi sure.
Kwa hiyo unakuta ile kukaa ameposti sijui wewe ndo ka comment, huna huo muda. Tanasha anakaaga mpaka siku 6 hajaingia, hajaposti Instagram.
Hajaposti.
Kwa hiyo sio makosa yake.
Yeah.
Lakini vile vile vipi bwana, mbona Diamond hakumposti bwana nani?
Nani?
Kumposti nani?
Tanasha.
Tanasha.
Tanasha Diamond hakufanya hicho kitu. Sijajua ni nini. Tanasha Diamond hakufanya chochote kile kwa sababu huenda tu busy pia.
Au kwa vile yeye alipotezewa.
Alikuwa busy huenda. Alikuwa busy ndio maana hakuposti chochote.
Kumposti bwana.
Lakini huenda siku wakija kuelewana atakuwa na posti.
Lakini mimi naweza nikasema kwamba sio yeye tu, kwa sababu hata Zari kipindi pia anasherehekea.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza Mondi alivunga.
Mondi alivunga.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba bwana mtu fulani sijui hapana, au sio?
Yeah, kabisa. Yeah.
Sasa Hamisa bwana, baada ya kumtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mwanadada Tanasha Donna Oketch, hapa naona comment za watu hapa zimekuwa nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba anajiita maajabu ya dunia. Anasema huko nchini Namibia kuna kabila ambalo linaitwa Ovahimba. Anasema katika kabila hilo kuna utaratibu ambao unajulikana kwa jina la Okujepisa Umukazendu. Anasema ni utaratibu ambao mwanaume aliyeoa anatakiwa kumruhusu mkewe akalale na kufanya mapenzi usiku mzima na mwanaume yeyote mgeni atakayetembelea katika kijiji chao. Anasema kama unataka kufahamu maajabu mengine basi njoo huko. Wale wazinzi nadhani mtaanza kukitafuta sana hiki kijiji.
Kwenye maajabu yake. Watatamani kwenda Zambia.
Huyu mwingine anasema kwamba sio Zambia, Namibia.
Namibia, okay.
Unasema kwamba hawapendani hawa, ni uongo kabisa. Huyo wa 254 ana roho chafu sana, ni kujifanya tu.
Kwa hiyo manake Tanasha kutakiwa
Wakati wale watu pia wa 254 wanasema Tanasha Na Hamisa.
Hamisa. Hamisa ni mtu ambaye ni Sio mtu mzuri kwako.
Mwanga.
Kwa hiyo ukiendelea kuwa naye utapotezewa, atakupoteza kabisa.
Wabongo na wenyewe wanasema
kwamba huyo mdada wa 254 ana roho chafu. Ushaishi naye kwa mgundua ana roho chafu. Sio unajua ile kupakazia tu, yani unajua mtu hujaishi. Unajua kumgundua hapa na roho chafu ni ile umekaa naye usema kugundua huyu jamaa ana tabia hivi, kwamba huyu jamaa sio kabisa. Lakini mtu unasikia tu mtandaoni, hajawahi kukuona, hujawahi kumuona hata sehemu yoyote, mtandaoni tunamuona alafu unasema mtu ana roho chafu. Huenda labda anamfahamu ndani nje, sio kusema kwamba kwa sababu hawa ambao unaposti wanakuja comment ni hawa ambao tunaishi nao. Na kwa hiyo huenda pia asha kuishi naye, hatuwezi kujua tukambishia kwamba hawawezi wakapendana wakati wameshia mwanaume mmoja.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba malaika mwenye roho nzuri ulifika kwa roho yake lini ukapata kujua kwamba hiyo roho ya Tanasha ni chafu?
Anaambia wewe malaika.
Kwamba wewe ni malaika mwenye roho nzuri. Je, ulifika lini kwa Tanasha Donna Oketch ukajua na roho chafu? Kwa sababu kwamba wanapendana au ni unafiki? We mwanaume uliyeshare naye bwana, we kwamba we mwanaume uliyeshare naye bwana unaweza anaweza kuwa shoga yako. Mwanaume mwanamke. Alikuwa anaonyesha mwanamke uliyeshare naye bwana anaweza kuwa shoga yako. Huyu hapa akaja akasema kwamba inawezekana, lakini huyu hapa akaja sio kweli. Kwa sababu kwamba mbona Diamond ni Muislamu, kuna shida hapo? Kwani sisi Wakristo ndo tunaona shida, lakini wao hamna shida. Kwa sababu kwamba ila sio rahisi hata kwa hao Waislamu. Wanajikaza tu, inauma kweli kweli. Uachane na wanawake alafu aje kuwa uachane na mwanamke alafu mwanamke mwingine aje kuwa shoga yake. Huyu hapa mwingine anasema kwamba mimi siwezi hata kwa dawa. Kwa sababu kwamba ashanikuta hadi yakanizidi umri. Huyu mwingine anasema kwamba wanasema tu bwana hakuna lingine. Sijui wakiukiuzana nini basi sijui maana yake. Kwa sababu kwamba mnago upendo kwenye hizo mambo wewe. Anasema kwamba mwenyewe nina mke mwenza. Anasema wote tulishatambulishwa huyu wifi yako, kila mmoja akajua mwenzake ni dada wa bwana wake. Anasema tulivyojuana tukachekeana tu usoni, lakini moyoni kila mtu anaomba mwenzake afe.
Hatari sana.
Hilo jamani lilikuwa ni bunifu.
Alikuwa mzuri sana, lakini hao ndo mwanzo wa matatizo. Huyu ni wifi yako.
Wifi yako.
Na wewe kwa maana yake huyu ni wifi yako. Kwa hiyo yeye anasema sasa au inakuwaje sasa kwanza? Huyu ni mke wangu, huyu ni wifi yako. Sasa mbona wote mna sasa hapo kwenye utambulisho hapo unaanzaje? Wewe una wake wawili. Alafu mke wako yule sasa unaenda kumtambulisha kwa mke mwingine. Alafu unasema huyu ni wifi yako. Tosha. Alafu useme kwamba huyu ni ndo mke wangu au utaongeza hicho kitu.
Hamna.
Huyu ni wifi yako.
Wifi yako.
Wifi mambo za siku, mama mzima. Mzima. Parefu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.